Nai na Zuchu ni marafiki ambao pia wanaonekana kabisa kumbe hawana tofauti yoyote na wala hawana ugomvi wowote kama ambavyo ilikuwa inasemekana hapo kipindi cha nyuma kwamba Nai alikuwa na ugomvi na Zuchu, ambapo Zuchu alikuwa ana mind sana Nai kutokana na kile ambacho kilionekana kwamba Nai ana date na mtu mzima Diamond Platnumz. So ilikuwa ni moja kati ya story ambayo ilikuwa inaongelewa sana na mara nyingi watu walikuwa wanaongelea hii story ni kuhusiana pia na vile ambavyo pia mahusiano ya Diamond pamoja na Nai jinsi ambavyo pia ilikuwa inaonekana. Utakumbuka pia hata kuna kipindi Moni Centrozone pia kupitia baadhi ya mistari yake kwenye traki zake ashawahi kukiri kwamba mpenzi wake amewahi kumsaliti na aliwahi kumchiti pia kwa Diamond Platnumz. So ilikuwa ni moja kati ya story ambazo pia zilikuwa zinaenea chini chini na zikihusisha kwamba Nai ana date na Diamond na Diamond pia amekuwa akimtumia Nai mara kwa mara, kila anapomhitaji tu lazima amtumie. Lakini kulikuwa kuna zile ambazo zilikuwa zinaonyesha wazi Nai anamshobokea Nasib Abdul, yani anamshobokea sana Dai muda mrefu. Utakuta pia kuna kitu ambacho kinamhusu Dai, Nai anaenda kukishare na kukiposti, kitu ambacho pia kinamhusu Diamond lazima akishare, lazima akiposti ama kwenda kuacha comment kwenye akaunti ya Diamond Platnumz. Sasa hii ilikuwa ni moja kati ya kitu ambacho kilipelekea mpaka watu wakaanza kuongelea juu ya swala zima pia la kwamba Nai lazima ana date na Diamond Platnumz, na ndo ikafanya wakawa mbali kabisa pia na Zuchu. Sasa baada ya kuwafanya wakawe mbali na Zuchu, kitendo ambacho pia kilikuwa kinaonekana hapo ni kutokuwa na ukaribu kati ya Zuchu pamoja na Nai. Sasa kile kitendo cha wao wawili hawa kutokuwa karibu ndo kitendo ambacho kilipelekea ama kikafanya watu waendelee pia kuthibitisha na zile taarifa zote ambazo zilikuwa zinaongelewa kwamba Nai ana date na Diamond Platnumz. Sasa hivi juzi kati ile siku ya utambulisho wa mwanamuziki wa kuitwa D-Voice ambaye ametambulishwa rasmi kabisa na lebo ya Wasafi. Nai alikuwa ni moja kati ya watu waliokuwa wamealikwa. Kwa hiyo alikuwa ni mgeni mwalikwa na yeye pia alitokea kwenye hiyo event. Sasa kilichokuja kuwashangaza watu wengi ni baada ya kuona wameshuti clip Nai pamoja na mwanadada Zuchu wakiwa wanashuti clip pia wakisikiliza moja kati ya wimbo ambao pia ulikuwa una tambulisho, ulikuwa pia ana perform mtu mzima D-Voice kwenye huo usiku wa D-Voice, ambapo pia walikuwa wana shoot hiyo clip wakiwa wote wanajishaua na mashauzi ya kutosha, mashauzi kama yote, ikiwa pia inaonyesha kabisa kwamba wao ni watu ambao wameshibana na ni mashosti ambao pia wako vizuri kabisa. So imekuwa ni moja kati ya story ambayo watu wameendelea pia kuweza kuiongelea, though kuna watu pia ambao wanabishana, wanaongelea pia vitu vya tofauti kuhusiana pia na hiyo clip ambayo inatembea. Kwa mfano kama kuna huyu anaitwa Amondi Sharon, yeye ameandika alijitahidi hadi akafika kwa Zuchu wetu, mashallah. Umeona, yani kwamba naye alijitahidi mpaka akaenda kwa Zuchu, na baada ya kwenda kwa Zuchu pia ndo akaamua kwenda kushoot clip. Lakini kuna mwingine anaitwa Johari Manka, yeye ameandika tumeumbuka wa Mbeya, akimaanisha kwamba vile ambavyo watu walikuwa wanasema na vile ambavyo watu walikuwa wanazungumza kwamba hawaelewani, hawana urafiki, lakini kumbe sio kweli. Na watu walikuwa wanasema hawana urafiki kwa sababu tu ya kwamba zile stories zilizokuwa zinamhusisha Nai kudate na Diamond Platnumz. Alafu pia kuna huyu mwingine anaitwa Unique Shay ameandika kwamba waibiane mara 9, yani kwamba wanaibiana swala zima pia la mapenzi, naye anamwibia pia mtu mzima Zuchu, na ndio maana pia huyu ameandika kwamba waibiane mara 9. So umeona kabisa jinsi ambavyo watu wanazungumza kuhusiana pia na haya ambayo yametokea na kuhusiana pia na hii video clip ambayo imepostiwa, ambayo pia ulikuwa ni usiku wa mtu mzima D-Voice, ambapo story iliyokuwepo ni kwamba Nai na Zuchu havipikiki chungu kimoja na haviivi kabisa. So kama haviivi kabisa yeye pamoja na Zuchu, na sababu ilikuwa ni Diamond. Utakumbuka pia washawahi kuzungumza before kwamba Diamond huwa anamtafuna Nai kimya kimya pasipo mtu yeyote kujua ama pasipo wao kuweza kuweka public, yani ni kwamba ni kitu ambacho pia wamekubaliana nacho na hawajaweka public kwamba ni watu ambao wanakulana, yani Diamond pamoja na Nai. Sasa hiyo ilikuwa ni moja kati ya kitu ambacho kilipelekea ugomvi mzito sana na mpaka watu wakaanza kuhusisha kwamba wana ugomvi. Kumbe mambo yapo shwanga kabisa na mambo yako vizuri tu, hakuna lolote ambalo pia linatokea, yani kwamba Zuchu kugombana na Nai, hawajawahi. Utakumbuka pia Zuchu hapo nyuma ilikuwa ni kwamba ni mtu ambaye akigundua tu una mahusiano ya karibu na Diamond Platnumz alikuwa ni mtu ambaye anawaka, anachukia, ana mind, anakuja mwisho wa siku anakupotezea, akufanyi lolote. Kama ulikuwa ni rafiki yake basi anaachana na wewe, anaendelea na maisha yake. Ashakufanya mara kadhaa pia. Utakumbuka hata Paula alikuwaga ni rafiki yake mkubwa sana Zuchu. Zile za kutembeleana Paula na Zuchu ilikuwa ni jambo fulani la kawaida kabisa, lakini baada ya kusikia zile tetesi kwamba naye amewahi kumkula pia Paula, Zuchu akawa amekata mguu kabisa, kutaka tena mazoea na mwanadada Paula. Ukiacha hilo pia Zuchu juzi kati pia ni kama vile amekuwa ni mtu ambaye sasa hivi yani amekuwa ni Miss Don't Care, hajali kabisa kuhusiana pia na Diamond. Inawezekana pia amechoka na matukio yake, na ndio maana pia hata watu ambao ilikuwa inasemekana kwamba anazinguana nao kwa sababu ya Diamond Platnumz, sasa huenda sasa hivi kila kitu pia kipo vizuri na ameamua kuishi maisha yake kwamba hatoweza kumfuatilia tena Diamond na yeye ataendelea pia na maisha yake tu vizuri, ili pia mambo mengine yaweze kuendelea. Kama utakuwa unakumbuka moja kati ya watu pia ambao washawahi kuhusishwa pia kudate na Diamond Platnumz ndio huyo ambaye nimekutajia, ambaye ni mwanadada anaitwa Paula. Baada ya Paula pia kuhusishwa kwenye hayo mambo, so ni ikapelekea mpaka wao wakashindwa tena kuwa karibu na akaamua kumpunguza kwa sababu tu ya wivu. Lakini sasa hivi umeona ameanza taratibu kabisa pia kuchekeana na kila mmoja. Hata Paula juzi kati pia ni kama vile wamepostiana. Ni Paula aliposti ujumbe kuhusiana pia na akina mama, Zuchu akachukua akaenda kuireposti. Imekuwa ni moja kati ya jambo ambalo pia halijawahi kufanyika before, na kama ambavyo unajua mtu akichukua posti ya fulani afu akaenda kuireposti ni kama vile anakuwa amemshobokea. Sasa hivi imekuja kwa Nai, amemchekea, kitendo ambacho hakijawahi kufanyika. Washafanya events mbalimbali Wasafi, naye ashaenda kwenye events mbalimbali, lakini pia hakuwahi kumtafuta Zuchu ama kusogea naye karibu, wakacheka wakaongea. Sasa ndio maana nimekuja kusema kwamba sasa hivi huenda Zuchu ameamua kuwa Miss Don't Care. She's don't care. Haijalishi Mondi anafanya jambo gani ama amesikia jambo gani kutokea kwa Mondi, anachokifanya yeye na Zuchu sasa ni kuamua tu kuishi maisha yake, alafu mambo mengine pia yaweze kuendelea, yani kuepusha mambo mengine, na amemwacha Mondi afanye maisha yake. So inamaanisha kwamba amekuwa sugu, moyo wake umeota kutu na umeota kutu ambayo ni kama vile maumivu amekwisha kuyazoea. Sasa hivi hata akiumizwa vipi hawezi kabisa pia akaumia kwa namna moja ama nyingine. Hilo ni moja kati ya jambo ambalo pia limehappen na ni moja kati ya jambo ambalo sasa hivi tunaliona lipo kwa mwanadada Zuchu. Hajali kabisa, yuko busy na maisha yake, yuko busy na mambo yake. So huenda amejikatia tamaa tayari kwa mtu mzima Diamond. Kama angekuwa kubadilika, inamaanisha kwamba angekuwa tayari amebadilika kutokana na the way ambavyo Zuchu amemtreat Diamond kwa muda mrefu. Yo, mimi naitwa Mshomari na hii ni Maji.